Wewe uliongea, mjukuu alinyamaza.
Unajua hii siasa vile hao vijana wamesema, tusipojipanga, shida yangu ni moja ya kwamba tumeona hata wengine wamesema hapa Gachagua ni mbaya, aende nyumbani, tunataka Kindiki.
Hata Raila ananga msimamo.
Swala ambayo huyu kijana ambaye ameuliza ni swali ambayo ni rahisi sana. Wakati wa maandamano ya Gen Z, aliyekuwa waziri wa usalama wa kindani ambaye alikuwa anatoa amri ya shoot to kill ni huyu jamaa ambaye amekuwa nominated. Then leo hii tunakuja alafu tunajitanganya kwa sababu Raila Odinga na ODM wako serikali, sasa tunasahau. Nataka niulize watu wa ODM kitu moja. Saa hii ninaona kwamba wanang'ang'ania mambo ya kiti ya spika ya Wetangula. Shida ya ODM ni gani?
Wetangula anaenda.
Kwani hujui?
Shida ya ODM ni gani? Hii ndio mambo nauliza ya kwamba wakati ambao watu walikuwa wanapiga kura ODM, watu walisema kwamba Ruto ni mwizi, Ruto mkono yake imejawa damu, Ruto mkono yake ni chafu, ikiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Swala ambalo nauliza leo ni nini imebadilika wakati ODM wameingia serikali sasa wanataka kutoa hadi Wetangula? Ni nini Wetangula amefanya? Hiyo ndio swali nauliza watu wa ODM.
It's a joker.
Ni nini Wetangula amefanya?
It's a joke.
Unajua shida yenye iko hapa Kenya
Power belonging people bwana.
Bana, tuache ujamaa ongee bwana.
ni shida moja ya kwamba lazima ujue ni nini unatafuta. Mtu anakuuliza swali ya ujinga, bado unataka kuzura Raila simama, simama kwenda, usiende simama kwa bedroom yake. Kama anataka kusimama. Kama Ruto anataka kusimama, sienda kusimama kwa bedroom yake. Bwana, wakati imefika wao watatuua. Wacha ile maandamano wanatupeleka, sisi tutajipeleka wenyewe. Watuue. Na Wakenya, hiyo jinga ya jamii moja kutoka mahali wao wanataka wakiingia serikali wanataka kuenda 24 years. Watu wao wanajua kubadilisha katiba. Jaribuni.
Hello? Hey.
Jaribuni.
No.
Jaribuni kama hebu jaribuni.
Hey.
My friend, Ruto kama rais wa Kenya is a liar. All time Ruto is a liar. Mheshimiwa Rais alianza na ujanja mingi. Huu ndio rais 2022, 2021. Ruto anatuambia, "Oh, unajua mimi ni mtoto maskini. Nilianza kufuga kuku, nikatoka kwa kuku nikafuga ng'ombe. Kutoka kwa ng'ombe sasa mimi ni mkulima ya maziwa. Kutoka hapo kidogo kidogo hadi Ruto sasa amenunua chopa tano na kuku. Kwani yeye ndiye anauza kuku mayai aina gani?
East and Central Africa.
Yeye ndiye anauza mayai kiasi gani ambayo anaweza nunua chopa tatu?
Huku ni gold.
East and Central Africa.
Wakenya wenzangu, leo hii ukienda hospitali, tangu Ruto achaguliwe kama rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, tangu akule kiapo hakuna dawa hospitali.
That is true.
Nataka niwatume msilalamike.
Hiyo ni ukweli.
Mama Lucy yuko hapa karibu, haitaki hata kupata pikipiki wala baskeli wala mkokoteni.
Hiyo ni ukweli. Enda mwenyewe.
Unatembea kwa mguu yako. Kesho rauka, enda Mama Lucy, uangalie vile vijana wa mama na watoto wanatabika katika public hospital.
Hakuna dawa.
Then mtu anakuja kutuambia mambo ya PR ya 7 year. Mheshimiwa Ruto, anza kufunga virago ya kuenda kufunga kuku yako Sugoi.
Anunue naye.
My friend, anza kufunga virago kuenda kufunga kuku Sugoi.
Anunue naye. Hivyo mtu wa Suna Migori.
Hatuwezi kubali Mheshimiwa Rais William Ruto akuje kutupanga. My friend, hatukuwe na Raila Amolo Odinga baba.
Wewe
Hatukuwe na engineer Raila Amolo Odinga. My friend, Mheshimiwa Rais, saa 12 mtakuwa mnaenda Raila na branch kienda kwenda akienda elekea Bondo, wewe unaingia Sugoi.
Junet ni mama yako.
Bondo direct. Bondo.
My friend, imefika wakati ya vijana.
Tumechoka. Hey, tumechoka.
Mimi nauliza swali rahisi.
Waende Bondo.
Watu wengi, hata mimi mwenyewe ninaheshimu Mheshimiwa Raila, ninamheshimu Raila kabisa.
Tumechoka.
Lakini swali moja nauliza Mheshimiwa Raila Odinga. Saa hii IEBC watu badala wa focus na IEBC wana focus kupata kiti ya speaker. Saa hii Ugunja constituency hatuna mbunge. Badala wa focus kutengeneza IEBC, wana focus kupata kiti ya speaker. Watu ya Ugunja wanapata kazi, wanapata mbunge wapi? Kuna mbunge alikufa karibu mwaka moja na nusu. Kuna MCS walikufa karibu mwaka moja na nusu. Hatuna tume ya IEBC, tume ya uchaguzi, kwa sababu wanahofia ya kwamba wakiweka tume ya IEBC tutaondoa wabunge wao. Hiyo ndio wanahofia.
Simama Suna utoe Junet.
Hiyo tu ndio wanahofia.
Wewe hakuna mtu
Junet.
Mahali imefika,
anaweza toa Junet bwana. Unatoa Junet kama nani?
mahali imefika, lazima tuseme mambo bayana jinsi ilivyo.
Wewe uko Sigori.
Hatutakubali kupangwa kwa sababu misingi ya ukabila. Na nataka kukwambia Mheshimiwa Rais Ruto, William Samoei Arap Ruto, daktari rais, nataka nikusawiri, usinilipe, sitaki hata ndururu yako.
2027 ndugu ya Yesu.
Ya kwamba Raila na wewe tutawaosha saa 12. Saa 12. ODM iliisha kitambo tamu, ladha iliisha kitamu.
Na maji chafu ama.
Iliisha kitambo ndugu yangu.
Ona Nuru ana slap.
Badala hao watu waende wapigane. ODM inasema kwa sijui Orange Democracy Movement. My friend, hakuna democracy kwa ODM.
2027 kumu watatuua tu.
ODM ni watu wa kutafuta tumbo zao.
Watuue. Watuue.
Wako kwa parliament saa hii, badala wapiganie miradi ya maendeleo wanapigania na nyadhifa.
Nuru amegeuka.
Wetangula aliletea William Ruto kura 200 million.
Wow.
Saa hii anatolewa kwa sababu gani?
It's a joke.
Maslahi yao binafsi. Namalizia nikisema hivi.
Ah, wacha mchezo. Ah, Nuru bwana, acha mchezo.
Mambo ya OD 200,000, mambo ya ODM
200 million
Wewe ni gay.
hatutakubali mambo kudanganywa,
Proceed.
200 million.
mambo kutwalagaiwa. Leo hii public hospital zote haina dawa mahali popote. Cha pili, mambo ya kuajiri walimu. Nimesikia leo madam fulani, wacha niite mjinga, madam fulani ambaye amesimamia TSC, Nancy, sijui naitwa Nancy nani,
Nancy Barasa. Machari.
Nancy Macharia ambaye amesimamia mambo ya education. Tunataka kuambia kwa nikimalizia Mr. Speaker, Nancy Macharia, wakati imefika, Wakenya sio wajinga jinsi unafikiria na serikali lenu.
Si chungwa.
Wakati unakuja kutuambia kwamba tuko na upungufu ya walimu, wewe kazi gani unafanya TSC?
Unakuanga mambo Nuru acha nishikie mjukuu.
Na walimu, tuko na walimu wengi ambao wamegraduate, wamegraduate.
Ataona sitaki kumshikia simu.
Wakati wengine wamegraduate almost 7 years, 10 years. Na hakuna nafasi ya kuajiri walimu.
Nuru acha nishikie mjukuu simu, atakasirika bwana.
Then wanatuambia kwamba sasa badala waajiri walimu wanatuambia kwamba tuko na upungufu wa walimu.
Mwalimu wa CRE.
Namaliza nikisema hivi, Junet, wacha kutumia Ali Hassan Joho Baya kuiba 400 acres kule Nyatike constituency kwa mambo ya kuchimba madini.
Mwambie, mwambie Junet must go.
Junet amekuwa mhalifu mkubwa akitumia jina ya Ali Hassan Joho kwa
Junet must go.
Ah.
sababu ya mambo madini.
Ah.
Mwambie.
Junet, tumekujua.
Ah.
Shamba ambao unataka kunyakua kule huko, niko na evidence my friend.
Uko na evidence.
Wewe Okanga tulia, wewe unatoka Western.
Ile shamba unataka kuiba, wachana nayo.
Taenda kotini wewe.
Wewe ni mtu wa Western.
Wachana nayo. Wachana nayo kabisa Junet.
Tulia, wacha malize.
Wewe umekuwa muizi ya shamba
Bana, hatuwezi
Mwambie
kule.
kaa hadi saa 2 bana.
Hatutakubali mambo ya uizi ya shamba kule Nyatike constituency.
Cheki mjukuu.
Wachana, rudisha shamba yetu Junet Mohamed.
hatutaki. Tutagodhana na wewe.
Ona, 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 Ken, cheki, oh, cheki. Oya kiasi tu. Ona Omolo.